On with the broadcast tonight, a physical activities program has been launched in Malindi to protect school-going children from engaging in criminal activities, drug abuse, early sexual activities, and other illegal behavior during this long December holiday. The initiative aims to involve young people in sports activities to keep their minds focused and engaged. Take a look.
Stakeholders and the Malindi community in Kilifi County have launched a special initiative dubbed Okoa Malindi to rescue school children from getting involved in crime, drug abuse, premature sex and other harmful activities during the long December holiday.
Watoto wengi watakuwa wako mitaani idle, na tunaelewa idle ni kutengeza ushetani. Tukaja na fikra hii ya kuwa hawa vijana lazima tuwahami. Tutawahami namna gani? Ndio tukaja na mfumo wa kuleta activity, iwe wale vijana wasikae mtaani, tukawaletea activity tofauti. Activity ya mpira, kwa asiweza kucheza mpira awe ataweza kwenda kuogelea, kutakuwa kuna mashindano ya kuogelea, tuna mashindano ya skating, tuna mashindano ya baiskeli. Yote hayo ni kumfanya yule kijana asikae mtaani.
The program named Okoa Malindi aims to involve the youths in sports such as football, bicycle races and Quran recitation competitions, among other activities to ensure they remain active throughout the holiday.
Kijana leo anafanya drugs, je, tumfanye nini? Kijana leo amsikize mzazi, je, anafanya hivi? Sisi tukaweka hili kwamba kijana ukimleta karibu na wewe ni rahisi kukusikiza, lakini kijana ukimtupa ni yule kijana ambaye leo tunaona kwetu hapa Shela kwamba vijana anatupiga mapanga, si makosa yao, ni kwamba sisi wazazi tulitupa jukumu letu kama wazazi. Sasa wale wazazi wale watoto wanalipiza kwamba mimi nilikuwa nimeanza drugs, ukanichukia, ukanitoa nyumbani, jirani naye akakataa kunipa chakula, sasa mimi nakuja ni revenge. Haya naona yote nafanya Maweni, Shela, kote ni revenge ya vijana wetu kwamba tuliwatupa, kwamba kijana kuharibika ndio maisha yanavyokuwa. Kijana wako, Waswahili wanasema nguo kiingia mavi haitupwi, inasafishwa.
Organizers say more than 200 community members gathered and contributed about 350,000 Kenyan shillings to create the program, which will run every week until the end of the holiday, culminating in competitions where winners will be awarded.
As long as these kids are committed, we are having a better turnout in sports, and also changing the narratives. People used to view sports as michezo, just pastime or leisure. But right now, I'm a true testament that actually sports can make money because I earn through sports. I don't do any other job other than sports. There's an international referee, we go out there, kitu kanaingia. When you go coach, kitu kanaingia. So sports has a very big, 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 big industry. We just need to switch the culture of Africa from thinking ni mchezo tu, but tutafute kazi, to actually rebranding and turning it to pro.
Kilifi County Government, through its sports department, has been called upon to support the initiative in order to help eliminate criminal gangs and rampant drug abuse along the coast. Glory Kadhure, KUTV, Nairobi.